Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Baada ya hapo jana katika mahojiano ambayo rais wa Yanga Engineer Hersi alipokuwa akihojiwa Clouds FM, aliweza kuzungumza mengi, pia akimgusia bana aliyekuwa pia mpaka kwa sasa ni mwajiri wake ni Feisal Salum. Alipata kuzungumza na kuweza kugusia ya kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wameonyesha pia nidhamu ya hali ya juu akiwemo ni Feisal Salum, lakini pia akiongezea na kusema kwamba bado miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea pia kuwekewa mkwanja wao basi ni Feisal Salum, lakini pia ikaja kwamba bado mpaka sasa kuna hitilafu katika akaunti yake kwamba mpunga unapowekwa unatema. So bana, kwenye siku ya leo Feisal Salum amekuja katika Instagram yake na amezungumza, lakini haikuwa hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza Feisal Salum naye akaamua kuja juu na kuandika katika Instagram yake. Ameandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka barani na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu yangu ya Yanga na timu yangu ya taifa ya Tanzania pamoja na Zanzibar Hero. Lakini pia utiifu wangu umekuwa wa usubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya mchezo CAS. Lakini pia nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba pia unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama za kufungua jadala la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoweza kuondoka ama kuweza pia kutumikia kipaji changu na timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Zanzibar Hero katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Bana, hayo ndiyo machache ambayo wameweza kuandika Feisal Salum katika ukurasa wake kwa kuweza kwamba kuwaomba Watanzania waendelee kumsupport, lakini pia waendelee kumchangia ili aweze kutatua kwa hiki ambacho bana kimemkuta. Asante kwa kunisikiliza, lakini asante pia, endelea kusubscribe kama bado haujasubscribe.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.